Yeah, hopefully unanipata Happy Lydia. Fine. Nataka kukuuliza kitu hapa, uelezee watazamaji ama uelezee sote kwa pamoja. Unadhani wale watu wote ambao wametoka Kenya na kwenda zao kufanya kazi especially nchi za Uarabuni, ni kitu gani ambacho yule mtu ambaye yafanya kazi kule ambacho once akishaki attain, akishakipata, unadhani kambe kama ndio atakuwa na ule uhuru wa kusema sahii nimepata kile ambacho nilikuwa nakitaka, afadhali nirudi zangu nyumbani nikatue, nikapumzike, ama nikaendeleshe biashara zangu, ama nende nyumbani nikaketi kwa sababu biashara zangu zina run kitu? Yani ni kitu gani ama ni pesa ngapi ama ni nini ambacho mtu anastahili awe akonacho ashakipata ama ashakipigania mpaka akakipata, ndio maana akaamua kurudi zake nyumbani atulie? Because we can see a lot of people at the moment as we are talking, ya kwamba mtu anakaa Uarabuni kwa miaka nenda miaka rudi, anaenda nyumbani anarudi tena Uarabuni, anaenda nyumbani anarudi tena Uarabuni, na kile ukimwambia atakwambia kwamba hajapata kile kitu ambacho yakitafuta. Sasa tutakujua ni kitu gani kile ambacho watu wengi ambao wamesafiri zao kwenda Uarabuni ambacho anakitafuta, lakini kukipata sio rahisi, because by the first time akisafiri kwenda zake Uarabuni, unajua wazi kabisa wengi asilimia 99 waliokuwa wanasafiri ile siku ya kwanza, wengi wao nia yao ilikuwa ni ile kwamba acha nikafanye kazi miaka 2 nirudi, lakini saa hii imekuwa tofauti in a way that mtu anaenda fanya kazi zaidi hata hiyo miaka 2, alafu mwisho wa siku unapata hajapata kile kitu ambacho labda alikuwa ana target ya kukipata, ama tayari ashakipata, lakini maybe pesa imekuwa tamu zaidi. So we need to know what, yani ni kitu gani ambacho kinaweza kikaridhisha mtu mwisho wa siku ndo akasema okay, sasa nimeridhika, nimepata kile ambacho nimekipata, acha nirudi zangu sasa nyumbani nikatulie. Up to you, Happy. Na kwenda zao kufanya kazi.
Thank you so much kwa mwaliko. Actually leo nitaongea kwa Kiswahili kwa sababu hii ni kitu, ili jambo ni something that imeaffect like everybody mwenye anakuja kufanya kazi hapa. Mwanzo umeniuliza ya kwamba kwa nini ama ni nini hicho ambacho mtu anahisi like amepata so that anaweza enda back to the country. But kuongea ukweli, like here in Gulf, uamuzi ndio tu inaweza fanya mtu akatoka hii nchi arudi nchi yake nyumbani, kwa sababu tunakuja hapa na tegemeo tutapata pesa kwa miaka 2, baadaye tuende tukajianzishie biashara ama hata mtu afanye any other investment in home, lakini the fact remains, pesa hatupati ya kutosha. Furthermore, tukikuja hapo, tunapochukua ndege kutoka nyumbani, watu wengi wanakuwa na ile matumaini like mtoto wetu ameenda Uarabuni kwa sababu ameenda kutafutia pesa, kwa sasa maisha yetu yataanza kubadilika. So unapata watu wengi ni wenye wako overloaded na majukumu, yani majukumu yamekuwa mengi hata kulipo alipokuwa pale nyumbani Kenya. Majukumu yamekuwa mengi zaidi. Yeye pesa zake kidogo zenye ambazo anapata inabidi anajigawia za kutumia hapa, kwa sababu pia hapa tuko na matumizi. Unahitaji kujibaia mafuta, unahitaji kujibaia vitu mingi. Unaporudisha zile pesa pale nyumbani, unabaki bila pesa. Actually, situation mingi sana ni zenye zinakumba watu, like every month unapata pesa ambazo unaweza kusave ni chache sana ama hata hakuna. Unasikia emergencies zote za nyumbani wewe ndio in charge, ama anything else to do with money. Kwa hivyo nikisema ni nini ambacho mtu anaweza pata hapa arudi nyumbani, mi naweza sema tu ni inatokana na uamuzi kabisa. Hakuna ambaye anapata za kutosha. Tulikuwa na matumaini tukitoka nyumbani, tulikuwa na mipango, lakini ile mipango si inakujanga kugeukia hapa. Wengi wetu ni venye tulikuwa tumesema nafika kwanza nipate pesa nibuy shamba nijenge nyumba. Haifanyiki urahisi, like it's not happening so easily. Unapata pesa ambazo unapata kila siku ni pesa zinaingia zikitoka. Hata lugha mingi ya watu wenye wako hapa Gulf, especially in Qatar, utasikia wakitumia lugha ya pesa imeingia lakini inatoka. Like it is an in and outlet money. Haisimami kamwe, haisimami at all. Labda pale ukuwe kabisa kabisa umejinyima vilivyo, na ile kujinyima inafanya watu wengi tuko hapa hadi tukosane na marafiki zetu nyumbani, tukosane hata na members of the family, kwa sababu ile pesa haitoshi. Ya pili yenye naweza sisitizia yenye inafanya watu wengi hatutoki hapa Uarabuni ni kitu ambayo hatuna exit plan.
Tulikuja hapa tulikuwa na plan ya kuingia, lakini ile plan ya kuexit, yani umekaa chini you can make decisions ya kwamba nitaenda na kiwango hichi nilicho nacho, hata kama ni chache, nitarudi pale nyumbani na nitaweza kufanya something small. Like hakuna mtu anapata exit plan ya kutosha, kwa sababu pesa za kila siku tunasemanga ni kama tunakuwa wafungwa wa salaries. Wengi wetu tumekuwa wafungwa wa salary such that una ule like you get every month unapata 50,000. Unakosa kukaa chini kurealize like unafaa kuplan in case of anything, kwa sababu mambo yanatendeka. Waweza patwa na like ugonjwa mzito yenye inafanya hewa ya huku kupeleki vizuri, umeambiwa urudi pale nyumbani, but lack of exit plan inafanya watu wengi wanabaki kwa hizi nchi miaka 4, 5, 6, 9, 10 hata na zaidi. Wengi ni wenye wameishi hapa miaka mingi kwa sababu ana mpango wowote ambao anahisi nikienda pale nyumbani niweze kufanya hili jambo nitaweza kutekeleza kupata fedha kivingine isipokuwa kuandikwa. So hii ni challenge, hii ni mambo ambayo watu wengi wako hapa Gulf wanakumbana nayo, na ndio maana wanaishi hapa ama rather tunaishi hapa kwa miaka mingi. Lakini mtu akikuja kukaa chini ya realize like kuna nyumbani, that's the time it starts to hit well, kwa sababu tunajionea huruma sana ambao tuko hapa, tunadhani tunapata, lakini vile vipato vinakuja viki disconnect, kwa sababu kuna msichana ambaye ako na mtoto hapa Mr. KG, pia kuna mbaba ako na mtoto hapa, unamprovidea yes, lakini ile connection inaendelea kupotea. Kwa hivyo tuna lose nyumbani yet tuna gain hapa kifedha peke yake, na sio fedha za kutosha, ni fedha chache sana ambazo zinaingia zikitoka. Tutapoenda tunataka kurudi nyumbani, unapata mtoto anakuaddress kwa jina yako. Kama mimi ni Lydia, unasikia mtoto ananiita mambo Lydia, umekuja, na sifai kushangaa kama kwa sababu ule uhusiano wangu na ule mtoto ushapotea. Mi nimeishi Uarabuni miaka mingi, anawatambua ambao anaishi na wao pale nyumbani. Kwa hivyo tuseme Mungu atujalie ambao tuko hapa Gulf tupate kupata exit plan. Pia tuombe wanaokuwa pale nyumbani watuelewe na wache ku take a lot of money from us. Tunapowagawia kidogo, zingine tunaruhusiwa pia tuziweke. Sina mengi ya kuzungumzia. Nasema asante kwa mwaliko. Until next time, thank you.